Huyu ni nani na anafanya nini hapa? Na kwa nini unaniambia mimi kwamba ni mjomba wako? Eh? Eti msichana.
Cheza chini, cheza chini mzee Pembe, hayo yote yatakuisha jamani. Kuna vitu tu vimeingiliana hapa. Ah, mjomba, huyu ni babangu mdogo anayeongea hapa. Naona atakuwa ameona taharuki baada ya kunikuta mimi hapa.
Yaani mzee na nywele zako zimesokota soni, unakubali kwenda kudanganywa na aka kasichana kadogo. Unaniona mimi niliyesimama hapa naitwa Mangungu, nilikuwa ni bwana wa huyu msichana mdogo uliyekaa naye hapo.
Naona Mangungu sasa unataka kunipanda kichwani. Kwani unataka nini we bwana? Jamani, mtu asijitafutie mambo yake. Kwani una shida gani kama kuachana? Kwani tunafuatana kila mahali eh? Hebu nenda zako bwana, hebu niache. Na mimi unayemuona hapa ni mpenzi wangu. Una lolote la kusema?
Sasa unaona nilikuwa nakwambia wewe msichana ni kama malaya malaya. Yaani una tabia kwenda kuwafuata wanaume vile unavyotaka, tena unawalaghai wanaume wazee kama mimi hapa. Sasa ngoja nikwambie mzee wangu, umekaa hapo na nywele zako zimesokota sonyo. Unaniona mimi niliyesimama hapa, haka kamsichana haka usikaone, kanatembeza mtaani kote, watu wanakajua kama wameshapiga huko saini. Sasa mzee wangu, kama unataka kufa, mimi unayeniona hapa, huko hospitali nilikwenda, nakwambia tena, nilikuwa na kirungu cha Mjapani. Suruali alikuwa amebeba kirungu cha Mjapani, na iko kirungu cha Mjapani kinatoa machozi aina ya usaa. Sasa mzee wangu, endelea kukaa karibu na huyu, ana maradhi huyu.
Usaa tena? Yaani mimi na uzee huu nianze kuja kuyatafuta maradhi?
Naona sasa Mangungu unataka kunichanganya. Unataka kunichanganya, maradhi umeyabeba mwenyewe na kama kuyaleta umeyaleta mwenyewe. Mimi naumwa na maradhi hapa? Unaniona mimi kama ni mgonjwa? Ulibeba kirungu cha Mjapani kwa shida zako huko ulikokuwa unarukaga. Hebu niache na penzi langu jipya. We ex gani usiyekubali kuachika? Unataka tuanze kufatana fatana kama kupe sasa? Nimekuacha, kubali umeachika. Nenda na shughuli zako bwana. Sio kila unayenikuta naye uanze kuanza kushangaa. Unashangaa kitu gani? Kwani wewe mtoto mdogo? Hebu ondoka bwana, miguu yenyewe imechambuka kama mafuta taa iliyomwagwa.
Nitafute paka wewe.
Hivi wewe baba mwenye ndevu kama dekio la chooni, una shida gani lakini? Umefurahi sasa mwenzako alivyoondoka? Hivi unajua ndege wangu umenipeperushia hapa? Mimi na wewe mahusiano yetu yalishakwisha. Na wewe mwenyewe uliamua kwamba unitaki. Sasa unachonifuatia kitu gani? Unaponikuta kila mahali lazima ushangae na kuanza kunisingizia mimi nimekupandikizia magonjwa. Hayo magonjwa umebeba mwenyewe na uchafu wako. Mimi mbona si umu? Unachanganyikiwa nini?
Sasa unafikiri kwamba utawaua watu wengine kama ulivyotaka kuniua mimi? Yaani mimi nimeponea kwenye tundu la sindano, unataka na mzee wa watu. Utu mzee huyu si mara moja tu ugonjwa kama nililopata mimi atakuwepo kweli? Eh? Gonjwa unaumwa kichwa, unaumwa vichwa vyote viwili. Wewe unafikiri hilo ni gonjwa la mchezo? Asikuge hata huo umbarara, hata kurukaruka kama mahindi ya kukaanga. Hilo ni tatizo. Mwambie mama yako mtafute kazi, nyinyi sio wazee. Mweze kufanya kazi na sio kutegemea wanaume. Na kama pesa za wanaume unaziona tabu, nenda kajitandaze huko barabarani wakumenyinyiwe mpaka ushike adabu.
Sikiliza nikwambie wewe, mwanaume utakaponikuta mahali popote achana na mimi. Achana na mimi. Haikuhusu. Ninachokifanya sio jukumu lako wewe kuweza kujua. Halafu usimuingize mamangu katika mambo ya ujinga kabisa. Na kuvumilia we bwana kwa sababu nilikuwa niko na wewe karibu. Sasa hujajua upande mwingine wa Shikuke ni upi. Kama ni pesa zako tayari tushakula, we mjinga tu zoba.
Yaani Ashikuke, unaniambia kwamba umekula pesa zangu, umekula pesa zangu, ukatala tu wa pesa zangu, ukachukua pesa zangu. Yawe! Nipige mlori, nipige mlori hapa. Watu waje. Umekula pesa zangu na bado unajisifia kwamba umekula pesa zangu. Kwa hiyo mlikuwa mnanichukulia mimi ni kama kipengele kilichoharibika kichwa. Wewe na mama yako ni kula tu, ni kutafuna tu. Tafuteni kazi za maana za kufanya. Na kuambia hata na mimi nilianza kuona mchezo wenu kwa mbali kabisa. Na ndio maana nilikuwa nakupa mafuta, yalikuwa ni mafuta ya transformer.
Kama jinga, unafikiri kwamba utakuwa unanitisha sasa hivi? Hunitishi kwa chochote. Kama transformer nimekula na transformer lenyewe. Mwangalie kwanza, nenda kajitibu huko magonjwa yako, usije ukaniletea ndo azimu. Mwangalie na kichwa chake. Wewe nywele zilikuondoka na ndio maana hata akili hauna. Yule msichana hana lengo zuri pale nyumbani kwetu. Kuna kitu ambacho amemfanyia mama yangu ama amemtishia mama yangu, kwa sababu jinsi ambavyo mama yangu ambavyo anaishi naye sio mama yangu yule ndio namjua. Tuachane na hilo. Hilo litafika kikomo, kwa sababu hatuwezi kumwacha akapata kutupanda kichwani yule msichana. Ni kitu kidogo sana. Yule ni kama siafu kunguni, unamfirita mara moja na anaondoka. Sasa nimekuita hapa na nilikuwa na ombi moja kwako. Nataka uweze kumpigia Oscar, uweze kumjulia hali, mjue anaendeleaje, yuko wapi pia.
Ah, bosi bosi.
Mimi tena ni bosi wangu nataka nikamtafute Oscar, nitamwambia nini? Unajua namna gani alivyokuwa mjeuri? Atajua kabisa ni mimi nataka nimsnichi kutokana na kufukuzwa kwake kazi. Yaani hatopendezwa kabisa. Bosi, hiyo kazi mimi nadhani tu umpatie mtu mwingine na kupenda na kuthamini bosi na nakwambia bosi, lakini hapo kwa Oscar namjua maneno yake ambayo atakao niporomoshia jamani.
Kwani nimekuita hapa nikakupa option ya kukataa? Erica, unafanya kazi kwangu na mimi ndiye niliyekuajiri na uwezo wa kukutuma sehemu yoyote ile ambayo unayotaka mimi. Nataka umpigie Oscar, mjulie hali, jua anaendeleaje na yuko wapi kwa sasa. Hicho ndo ninachokitaka ili uweze kunipatia taarifa, lakini pia usimwambie kwamba ni mimi nimekuagiza. Tafadhali. Unaweza kufanya mambo mengine, unashindwa kufanya jambo dogo kama hili. Kwani akikujibu vibaya unabanduka mahali? Kuna hata siku moja ulishanyongwa kwa kujibiwa vibaya.
Lakini bosi, sawa, nitampigia. Sasa nitamuuliza kwamba unaendeleaje, ataniuliza kwamba unaniuliza kama nini kwa bosi na, lakini nitampigia, nitamuuliza tu. Unachotaka ni taarifa, mi niko tayari kuyaoga matusi kwa ajili yako, kwa sababu wewe ni bosi wangu na kwa kweli umenistiri katika hii kazi. Sijui ningekuwepo wapi bosi wangu, lakini nimesimama kidete hapa katika hii kazi.
Unaongea nini kwa kusitasita? Kumbe unajua kwamba mimi ni bosi wako. Hebu nenda kafanye kazi niliyokutuma, usije ukanichanganya mimi, usiniletee wenda wazimu bure. Mama, nimeongea na dada, yaani amesema hapo mahali alipojishikiza mwenyewe roho iko mkononi. Anasema eti mwanaume aliyemtundika huo ujauzito ni bosi mkubwa, lakini huyo bosi ameweka eka na kukataa huo ujauzito, akamwacha eti na kitambi chake, hata kumhudumia mhudumii mama. Yaani hata hospitali anakokwenda nauli anazopata eti anasema kwamba anazipata kwa huyo dada anayekaa hapo. Nikamwambia sasa unafanya nini? Si uje huku kijijini? Aje kijijini wapi? Akae huko huko mjini alikopatiwa ujauzito. Sasa kama huyo mwanaume mwenye pesa anashindwa kulea watoto wake, unataka niletee mimi mama yake masikini nipeleke wapi huyo mtoto? Afu kijijini hapa waje wanicheke kwamba mimi nimeshindwa kuwapa nyinyi malezi. Mtu anaenda huko anaenda kutundikwa mimba, hajui hata sehemu ambayo aliyotokea, alafu unataka aje hapa kuja kufanya nini? Akae huko huko mjini, na hao wanaomsaidia wamsaidie wabebe huo mzigo, kwa sababu wao ndo wanaojua ni wapi alipopata huo ujauzito. Sasa lakini mama, dada si mtoto wako. Watu wengine wameweza kumsaidia mtoto wako, lakini wewe mwenyewe mama huwezi kumsaidia mtoto wako. Yaani mama yetu, wewe unachokipenda ni pesa tu. Mtu mwenye pesa anayenyosha mkono ndiye unamuona wa maana, lakini watoto wako wewe huwaoni wa maana eh? Uone mama yake Kibwaya aliwapenda watoto wake, wawe na pesa wasiwe na pesa, lakini anawapenda. Lakini mama yetu sisi tunajua kabisa ukiwa hauna pesa, hata ukija nyumbani anakuangalia kama nyanya mbichi. Mama, inabidi ubadilishe huo mwenendo wako. Mtu akipata pesa atakuwa na kukimbia kabisa. Yaani kwa kuwa huyo Maria ni mtoto wangu, kwa hiyo nibebe matakataka yote ambayo mnaenda kujitafutia huko. Nilimtuma kabebe mimba, nilimtuma yeye, alikuwa hayaoni maisha hapa nyumbani kwake. Tulikuwa natumaini angalau hata tungeweza kubadilisha maisha, angalau hata ningekuwa sisumbuki namna hii kuumiza kichwa wapi nitakapopata sukari. Lakini angalia sasa mahali ambapo nilipofika, alafu unaniambia dada yako sijui kimepanda kimeshuka, akae huko huko mjini. Yaani asije akasubutu kunyanyua hizo ngorocho zake anazileta huku kijijini, kwa sababu hizo shida nitakazompatia hiko kiumbe kilichoko huko tumboni kitatoka. Yaani kwa kweli mimi na dada yangu hakuna mahali tunapoweza kupata msaada. Yaani wapita njia ndo wanaweza kutusaidia sisi kuliko familia zetu.
Ina maana Mama Josephat, mmeshindaje kuweza kurudisha hizo jaraka kama tayari mmeshajua mahali ambapo zilipo? Kwa nini msiende kuzichukua? Huyo msichana nini anawashinda kitu gani? Na kwa nini aweze kuchukua mali zote za kaka yake na kuziweka katika mikono yake? Mama Josephat, hili ni tatizo, labda mniambie kuna kitu kingine ambacho hapa kinawazuia, kwa sababu mimi nashindwa kuelewa. Tayari mmeshajua ni nani ambaye ana hizo document, kwa nini mnashindwa kuzifata? Rafiki yangu, ninavyokujua wewe Leonora, ulivyokuwa umechangamka na ushindwi na kitu.
Doli, ningekuwa tayari nimeshazichukua hizo dokumenti siku nyingi sana, lakini siwezi. Hii kesi tayari iko mahakamani na yule msichana tayari ameshaweka vikwazo vingi sana kwa kaka yake. Mimi nikienda kifronti front, maana yake naweza nikaharibu kila kitu. Usinione nimekaa hapa kwa kutulia, yaani tunaweza kupoteza vitu vyote hivi Doli, na natumai iko kipindi kitakapofika marafiki nao hawatanikimbia, kwa sababu sitegemei kuweza kupoteza marafiki.
Wapali hapo ni pabaya rafiki yangu, na huwezi kupoteza. Si ndio maana mimi nimekuja hapa kuja kukuangalia namna gani unavyoendelea, kwa sababu ni rafiki yako na kujali, na tumeishi pamoja kama dada na ndugu wake.
Sasa kwa nini leo nianze kukutenga? Usijali rafiki yangu, hizo document utaweza kuzipata tena na zitarudi katika mikono yako. Na nikuulize, yule msichana kimbunga mwenye kichwa ambacho kimepondeka upande mmoja bado yuko hupo nyumbani kwako, hujamfukuza bado?
Yule msichana ataenda wapi? Ndo msichana pekee ambaye namtegemea kuweza kufanya kazi hapa nyumbani. Kwa JC sasa hivi kichwa changu kilivyo, siko tayari kabisa kuweza kuanza kuhangaika na kazi za nyumbani. Na kiukweli yule msichana ana tabia zake, lakini kwenye kazi anafanya kazi. Unajua binadamu hajakamilika, anakuwa na mapungufu yake. Ndio maana nimemshikilia. Wewe unajua hapa nyumbani sina mtu wa kunisaidia. Hata kama ataonyesha jeuri, kiburi, nitaongea naye na kuweza kufanya hayo mambo, kuweza kuachana nayo. Hebu angalia wanawake wazima wamekaa eti wanapiga umbea. Na kale kamama sijui kamekosa nini nyumbani kwao. Leo nimejinyamazia zangu tu nikajificha nikakaacha kakaingia. Sasa kanaleta mdomo, yani kanataka mimi nifukuzwe. Jamani. Alafu huyo mwenzake si amwambie tu ukweli kwamba jamani, mimi nilionjaonja sehemu kitambi kikatokea, na hicho kitambi kimoja akikuwa cha baba mwenye nyumba. Anaanza kusema msijana mimi nina ndugu nao. Huyo ananichanganya mimi. Ngoja hata nikanywe kajuisi mimi. Tena kale ka baba mwenye nyumba ndo ninakokataka. Nikamate kijuisi jamani, katabu katabu jamani, katabu.
Kwa hiyo mshikaji wangu, nataka kuniambia bado umemdindia bosi wako? Unawezaje kufanya kitu cha namna hiyo wakati wa unajijua kwamba ile kazi unahitaji? Kwa nini usirudi na kwenda kuomba msamaha? Kwani kitu gani? Huko ni kujishusha, lakini unajishusha kwa faida. Sasa umekosa kazi. Huko unazunguka zunguka, unaniita mimi kukupatia ushauri na ushauri wenyewe unaokupatia na bado hautekelezi. Mshikaji wangu vipi bwana? Mbona unajua wewe yani umekaa kama mtoto wa kike wakati wewe ni mtoto wa kiume unatakiwa ukaza. Kwani mwanaume anaogopa matusi? Utakulaje bila matusi wewe?
Mshikaji wangu, hapa nilipo ni kama nimepigwa kioo. Yaani hakuna mtu yoyote ambaye anayenitaka. Huyo mtoto wake mwenyewe hakunitafuta, hajanitafuta. Mimi nina uhakika gani huko nikapate kwenda kuomba msamaha? Huyo bosi ukuta na mguu wa kuku kiunoni, aje achomoe mguu wa kuku aje niue nao. Si bora uhai wangu. Niko nitaendelea kubangaiza, mimi sura yangu inauza. Mwakacheche, sura yangu mimi inauza. Naweza nikapata mama lolote au mshangazo wote ukaniangukia mimi nikawa nimeshapata bahati.
Shangazi gani wewe? Unaona akili yako sasa Oscar? Yaani unakaa unawaza wanawake au wanawake ndio wamekufikisha hapa ulipo. Sasa hivi ungekuta labda ubale uko kazini unafanya kazi, lakini huko unarandaranda. Sikiza nikwambie, kama unakuwa una vitu vya maana bora vya kuniita ama vya kutaka ushauri kutoka kwangu, usizoe kuniita. Mimi nina kifusi na tekoni bebe mtu mshikaji wangu. Unaniita pale unakuja kunieleza mambo ya upumbavu upumbavu. Kwa hiyo unataka nini? Mimi ni kumtafutia mashangazi ili aweze kupatikana. Sikiza nikwambie jamaa wangu, hebu tumia akili bwana.
Yaani hata wewe Mwakacheche umeanza kunibadilikia. Ni kwa sababu sina pesa au kitu gani Mwakacheche? Mbona nilivyokuwa nakuita kipindi kile ambacho nilikuwa nakupatia chochote kitu ilikuwa ugombani na mimi kiasi hiki? Mwakacheche, nimekuita nije nimwage ya kwangu ya moyoni nisije nikafa nayo. Lakini unanipiga nani kama danadana. Eh? Kwa hiyo mimi nilikuwa mzuri pale nilipokuwa na pesa. Mshikaji wangu sio kitu poa kabisa. Yaani mimi sipendezwi na iko kitu hata kidogo. Wewe nisikilize mwanangu, yote ninayoyatoa wewe nisikilize.
Nasemaje chali yangu? Ukiwa unaniita mimi niite kwenye vitu vya msingi, sio nikusikilize kwa mambo yako ya upuuzi. Kumbuka hata mimi mwenyewe najitafutia namna gani kuweza kusurvive kimaisha. Unategemea wanawake, mimi nategemea nguvu kazi. Sintishie wa.
Eti bosi bosi, bosi gani mwenye kichwa kimekaa kama mrija wa juice? Yaani hapa naenda tu kumtafuta huyo mtu wake. Najua ni kwa sababu ameweza kukumbuka huyo mtu wake. Tu mwenyewe pesa hana, akili hana, ana chochote. Anamiliki tu makoti. Akija hapa ametubadilisha tu makoti, amejipaka perfume vya twake tokulusumu, tunanukia ofisi nzima. Sasa bosi anaona amepata mwanaume. Watu wanahudumiwa huku anapewa mavitu ya maana, yeye anakuja kukaa nikijua kama bosi wanakuwaga na akili. Kumbe hawa wametenguka akili.
Kwani nikuulize Ramlitha, wewe na Oscar bado mnawasiliana? Kwa sababu jana wakati kile kengele kilipigwa, nilichungulia dirishani, kwa bahati mbaya nikamwona ni Oscar. Kwa kweli nilijisikia vibaya sana. Wewe Oscar amekupatia wewe kitu gani? Kwa nini kwanza anakuja hapa kuja kufanya nini? Nikuulize tu mdogo wangu, na sio kwamba naingilia mambo yako, lakini mimi naumia nikikuona msichana mwenye akili timamu unaenda kukutana na mtu ambaye hana akili timamu. Hebu niambie, sio kwa ubaya, nataka tu kujua Oscar amekuwekea nini, ili kama amekuloga nipate kukuagua.
Hapana, sio kwamba tunawasiliana. Alikuwa amekuja hapa na kwa kweli alikuwa amekuja na matatizo yake. Alikuwa amekuja kwamba amefukuzwa kazi. Sasa sijui alikuwa amekuja hapa niweze kumshauri ama alikuja hapa kuweza kupata kazi nyingine, kwa sababu sielewi.
Na kwa kweli hatukumalizana vizuri. Niliamua kumwondoa tu. Shangazi, sio kama unavyofikiria na sio kwamba mimi nakuficha vitu. Lakini kumbuka mimi na Oscar tayari tulikuwa na kahistoria.
Historia gani Ramlitha? Hivi wewe huoni kwamba huyo mwanaume alikuwa anakutumia? Unafikiri alikuwa anakupenda wewe? Eh? Nitakwambia mara ngapi Ramlitha uweze kuelewa? Wewe ni msichana mwenye akili. Una kila kitu na una confidence ya kwako peke yako. Lakini kwa nini wanaume wanakupeleka namna hii? Kwa nini mwanaume anakuendesha kiasi hiki? Yaani mwanaume kwanza anakutolea maneno ya kashfa. Anakuondoa, anakuacha. Yaani kama punda. Na bado ulikuwa unamtunza huyo mwanaume. Na bado tena unataka kuanza kumuentertain, ana matatizo. Ana matatizo hapa kwa mama yake mzazi ama familia yake. Si aende kwa familia yake. Ah, Ramlitha usitake kuniuzi bwana. Usitake kuniuzi kabisa.
Shangazi, naona unafika mbali. Hebu tufanye yameisha shangazi. Hakuna kitu chochote ambacho mimi niko nacho na Oscar. Lakini pia kumsikiliza mtu sio vibaya. Sasa mimi ningejuaje ni yeye anagonga? Ina maana ningekaa ndani bila kutoka, alafu angeendelea kusumbua. Nisamee shangazi, lakini hatupasi kuongelea mambo haya. Mimi nataka kujua kwako umefikia wapi. Unajua kadri siku zinavyoendelea kwenda na bado tupo tu hatujapata mwelekeo. Hiyo nayo ni changamoto kwetu sote.
Mimi unanijua Ramlitha, sivumilii upumbavu na wala mimi sitoficha ficha mambo, hata kama niko kwako. Nitakwambia vile mambo yanavyotakiwa kuwa, kwa sababu wewe ni mdogo wangu na nitaumia sana mdogo wangu ukitumbukia katika shimo ambalo mimi sitaki wewe utumbukie. Nitaumia sana kupita maelezo. Najua unampenda yule kijana, sijui ni kitu gani ambacho amekuwekea, lakini sitaki kukuona karibu na yule kijana. Tafuta mwanaume wa maana bwana, mbona utapata. Kaa kwa kutulia, utapata. Kuhusiana na masuala yangu mimi, mambo yanaenda vizuri, usijali, kila kitu kitakuwa sawa. Yaani mama, nakwambia Mangungu kaniharibia soko kama kitu gani. Kanikuta na ule mzee, mimi nimekaa na mzee Mbemba pale, nataka yani nachora ramani jinsi ambavyo tutakavyoishi. Mangungu asija katokea huko, kaanza kutoa maneno yake kama unavyomjua. Yule baba sijui nimekula vitu vyake vya kazi gani. Ataniharibia mahusiano yangu mengi sana. Kwanza inabidi nikae naye mbali kabisa. Unajua mama, yani sielewi. Na yule mzee alivyoondoka pale kwa mbio alizoondoka, mara aanze kuleta mambo ya ugonjwa, mara aanze kusema sijui alianza kutoka usa. Mama, yani yule mzee yule ananongwa Mangungu. Hey. Mimi nilikuambia mapema mwanangu, huyu mwanaume mwenye kichwa kama kitenesi, haya ndo matatizo yake. Unaona sasa? Kama ungekaa naye mbali haya yote yangetokea wapi? Sasa leo ulikuwa umeshapata mteja na mteja mwenyewe amekimbia. Tunaendelea kuishije? Mwanangu, unajua huku nyumbani hakuna kitu chochote. Sio mafuta, sio sukari, sio mchele, sio hayani, hata kwa kupika ugali hakuna unga wa huo ugali. Tunatoa wapi mwanangu? Majirani wameshatuchoka kwa kuomba. Tunaenda wapi mwanangu? Eh? Wewe jaribu tu mpigie huyo baba tena, mwambie kwamba huyu baba alijichanganya maneno aliyokuwa anayatoa, alikuwa anatoa bila kufikiria. Huyo mzee Pemba mwenyewe ananongwa mamangu, ananongwa sijapata kuona. Hawezi kurudi, hawezi kunisikiliza wala. Kwa jinsi alivyokimbia, sijawahi kuona mbio zile tena kwa kile kizee cha namna ile. Mama, mimi nitafute tu biashara mpya. Mama, nitafute mtu mwingine. Lakini mama, safari hii tukipata pesa jamani, na wewe ujue kujiwekeza hata kidogo. Mama, wa mama wenzako wanafanya biashara hata kidogo, hata kuuza karanga. Tungekuwa na friji hata tungeuza ice cream. Maana maisha yameenda kuwa magumu. Maisha yameenda kuwa magumu. Hebu na wewe yashikuke, usije ukaniambia kama vile kuna hela ya maana sana ambayo unaleta hapa. Na wewe unakuwa na mdomo kama mjomba wako. Huko nimempigia simu, nimejaribu kuweza kumpigia simu, lakini wapi hata hapokei hiyo simu. Jirani yake aliniambia mke wake sasa hivi mambo ni mazuri. Nasikia wamefungua hata kaduka. Kuna siku nitafunga safari hapa niweze kwenda kumvamia, japo hataki kushika simu yangu kabisa. Ah, jamani, haya maisha gani haya sasa? Yaani unaishi maisha wakati mwingine yanakuwa na eka wewe, unateseka wewe, wakati ndugu zako wanaweza kukusaidia. Ah, yani mamangu na wewe hujachoka na huyo kaka yako mwenye undugu, ndugu gani sijui. Undugu wa kuungaunga na kamba mpaka utafute kwenye tundu la sindano. Angekuwa anakutaka ama angekuwa anataka kweli kuweza kuwasiliana na wewe angekuwa amekupigia simu. Nikatafute mteja mpya huko Facebook bwana.
Jamila, unaenda wapi? Unaamka sasa hivi kweli? Mtoto wa kike unaamkaje sasa hivi?
Baba, nimeamka sasa hivi. Sasa hivi. Wewe uone kama sasa hivi ni mchana baba? Mama unamuona hapa?
Siwezi kuongea na wewe bila kumtaja mama yako. Unamtaja mama yako, mimi nimemtaja hapa? Simtajie vitu ambavyo ni takataka mimi. Sikiliza nikwambie mtoto, nenda kachukue kibobo kule, kaniletee supu niweze kunywa. Nimekwambia nilikuwa nimekaa mahali nikawa najisikia vibaya, ndio maana nikaja nyumbani. Sasa badala ya kuniambia baba nilishaamka zamani, unaanza kunitajia na habari za mama yako.
Sitaki kusikia maswala ya mama yako. Naenda kasafishe kibobo tena kiwe kisafi kabisa. Niletee supu hapa. Tena mwambie asisahau kuweka na kandimu hapo juu.
Sawa, nimekuelewa mzee Pembe. Sasa hiyo supu unakunywa mwenyewe ama tunakunywa wote kama familia?
Unakunywa kama familia, ni supu ni ya kwako. Nyinyi hamna pesa. Wewe ni mtoto mdogo, mimi nikae hapo nakuja kukutafutia. Yaani niache kujitunza mimi nianze kukutunza wewe ambaye tulikutunza tokea kuwa mtoto. Mama yako si anabeba maji? Si ana pesa? Supu ya shilingi 1500 inamshinda. Hebu siniletee ujinga, hiyo supu nataka mimi baba yako ninywe. Tena mwambie aweke na tundizi tuwili. Ili nini? Kwa sababu hapa nyumbani pamekaa kama mahali ambapo hapaeleweki, watu hawalagi, ni pakame.
Sawa, leta hiyo pesa nikakuchukulie. Lakini mzee Pembe, kumbuka kitu unachokifanya ufanye kitu kizuri. Unataka nyumbani kula na hakuna chochote unachokileta. Unategemea tutapika na nini? Mzee Pembe, we mwenyewe unakula vitu vyako peke yako. Unaagiza kasupu kakwako mwenyewe. Kwa nini hiyo supu kama ulikuwa unataka kweli tule wote huku nyumbani tusiweze kuiweka hapo tukapikia? Na wewe ukala na sisi tukala.
Usije ukaniletea uenda wazimu. Nimesema mimi nakunywa supu. Nyinyi mtakula nini sitaki kujua. Nyinyi si mnajidai huku nyumbani mmeota mbawa. Na mama yako si ndio ambaye anakupa kiburi? Sasa huyo mama yako anayekupa kiburi ndiye atakaye kutafutia sehemu ya kuweza kupata supu. Siniletee ujinga hapa.